Unaambiwa kwamba mchakato wa kupitia wasifu wa kumpata kocha mkuu wa Simba ambaye tarithi mikoba ya Pablo Franco basi umekamilika na kwamba kocha ajaye muda si mrefu atatangazwa kikosini hapo. Hadi kufikia siku ya jana kulikuwa na makocha wawili ambao walikuwa wakiangaliwa kwa mara ya mwisho ili mmoja kupitishwa, akiwemo kocha wa zamani wa RS Berkane ya Morocco, raia wa nchi hiyo Tarik Sektioui, lakini mwingine ni Joseph Vukusic, raia wa Slovakia. Wakati makocha hayo wakitajwa, imeelezwa kwamba kocha ambaye anatarajiwa kupitishwa ameomba kuja na majembe matatu ya kazi, akiwemo kocha wa viungo na wachezaji wawili. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra zinasema kwamba Sektioui ana nafasi kubwa ya kupewa mikoba hiyo. Kocha huyo Oktoba 25, 2021 alikiongoza kikosi cha RS Berkane kutoa kombe la shirikisho la CAF kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Pyramids FC ya Misri. Chanzo chetu kutoka Simba kimeweka wazi kwamba baada ya uongozi kuchakata na kufanya mahojiano na makocha waliosalia kwenye ile orodha ya waliokuwa wakiwahitaji, Sektioui ameonekana kuwa na nafasi kubwa. Tayari tumeshapata kocha mkuu na kwamba taratibu zote za usajili unaoendelea kwetu yeye ndiye ameshauri, ambapo miongoni mwa wachezaji waliokwisha zungumza nasi wawili atakuja nao mwenyewe pamoja na kocha wa viungo. Atakuja na kiungo mkabaji pamoja na striker mkali wa mabao. Pia ametuelekeza kumsajili beki wa kati na winga ambaye yeye majina anayo, kilisema chanzo hicho. Kocha huyo Machi 7, 2021 alijiuzulu kuitumikia RS Berkane na nafasi yake ikachukuliwa na kocha Juan Pedro Bernal, raia wa Hispania. Alipoondoka akateuliwa Florent Ibenge ambaye yupo hadi sasa. Timu ya mwisho kuifundisha Sektioui ni Emirates ya UAE ambayo alitumikia kwa msimu wa 2021 2022. Na hiyo ndio habari ambayo nimeweza kuichakata nikaipata, nikaona sio vibaya kama nitakusogezea wewe mdau wetu wa Dream Online TV ambaye basi tumeweza kuwa tunakusogezea habari zetu kadha wa kadha kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwa zingine kali nyingi zaidi kuhusiana na michezo, basi endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe.